Kwenye uponyaji pia kuna msamaha. Haleluya. Yes. Ukienda kumwombea mgonjwa, hata kama ametenda dhambi, kwenye uponyaji Mungu aga anaachilia nini? Msamaha. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, alafu na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo anasamehe ili aponye. Haleluya. Walipompeleka yule aliyekuwa amepooza kwa Yesu, Yesu akaiona imani yao. Yesu akasema umesamehewa dhambi zako. Wakati wao wanaanza kuargue, nani anaweza kusamehe? Yesu akamwambia inuka, jitwike godoro lako uondoke. Haleluya. Kwenye uponyaji huwa kuna nini? Msamaha. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwenye uponyaji huwa kuna nini? Hebu mwambie jirani yako kwamba kwenye uponyaji kuna msamaha. Haleluya. Ndio maana Yesu kwenda msalabani kutuondolea dhambi, akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Maana yake kama dhambi imeondoka, kwa nini ugonjwa ubaki? Kama kuna dhabihu inayosafisha dhambi, kwa nini magonjwa yabaki? Ndio maana Yesu alipoenda msalabani, Biblia inatuambia kwamba pia aliyachukua na magonjwa yetu, kwa sababu akishazichukua dhambi amechukua na magonjwa. Kwa sababu kwenye uponyaji huwa kuna nini? Kuna msamaha. Mtu mmoja aseme amen.